Alivyo sweet vanilla hadi kichwa kina luzi na control, kiuno chenga runyamila kwenye mechi tatu bila, yani no draw. Oh, mpaka chini.
Alo mkuu, alikuwa anajaribu kutukimbia lakini amegongwa na gari na kufa hapo hapo.
Kuna mtu yote ameshuhudia hilo tukio?
Hapana, ni aliyemgonga na kijana wake tu.
Hakikisha uache ushahidi.
Sawa mkuu. Vipi? Mbona moi? Hakuna mtu ambaye amewahi kuingia kwenye kile kijiji alichoingia na akatoka salama. Hivyo basi kuingia kwake kwenye kile kijiji ni kama vile tumemuua.
Mimi sijafa, ni hujuma tu za hichi kijiji. Nisaidie, sijafa.
Naam, hakika ndugu yetu tulimpenda sana, lakini ni lazima tukubali kwamba hii ndiyo safari ya mwisho ya kila mmoja wetu. Nadhani mwili upo tayari sasa, tunaweza tukaelekea makaburini.
Hapana, huyu hajafa kweli, ni hujuma tu za wanakijiji.
Wewe ni nani na umetoka wapi na ni nani aliyekupa mamlaka ya kuzungumza kwenye msiba huu?
Mwache kijana, nini kifanyike kama kafa kwa hujuma?
Amka, amka, amka!
Mbona umekuja? Na kwa nini umekuja mapema? Ondoka, watakuua.
Chifu, wakati wa uongozi wako kuwa na kauli yenye nguvu nadhani umefika, baada ya kudhalilika kwa muda mrefu.
Unamaanisha nini?
Chifu, kuna kijana ameingia katika hichi kijiji, ana nguvu za ajabu sana na ameweza kumfufua mtu. Naamini yule mtu alikufa kwa njia isiyo sahihi.
Amemfufua mtu?
Amemfufua mtu.
Askari, namtaka huyo mtu aletwe mara moja hapa.
Kwa hiyo ni mgeni katika kijiji hichi?
Ndiyo mkuu. Tena anaonekana ana nguvu za ajabu.
Sawa sawa.
Huyo kijana alifanya tukio hilo la kufufua yuko wapi?
Aliondoka muda ule ule.
Yuko wapi huyo mtu?
Baada ya lile tukio aliondoka chifu.
Kwani hili tukio lilifanya muda gani?
Baada ya tukio ndio nilipokuletea taarifa chifu.
Nina imani haiko mbali na hii himaya. Sasa andaa maaskari, nitaongoza msafara wa kumtafuta.
Amani iwe juu yako chifu.
Na kwako pia.
Chifu wangu, mtukufu wangu, mbona unahangaika? Unatafuta nini tena?
Nakagua himaya yangu.
Najua unamtafuta yule kijana mwenye maajabu. Usinifanye nikajutia kwa nini nimekuacha hai mpaka leo. Rudi kwenye himaya yako ukapumzike. Achana na haya mambo.
Chifu, utawala wako unamhitaji sana huyo kijana, la sivyo utawala wako utaendelea kutawaliwa.
Unadhani kama atashindwa kuwadhibiti, nini kitatokea? Ni kweli amefufua, Anaweza kukabiliana nao?
Ilikuwaje ukaingia katika hiki kijiji?
Babangu ni mfanyabiashara wa nafaka, na leo tulikuwa tunaelekea Gulioni kwenda kununua mazao, lakini njiani tulipata ajali. Tulimgonga mdada ambaye alikuwa anakimbizwa na majambazi.
Ikawaje?
Walihitaji kutuua. Katika harakati za kujitetea, ndipo nikakimbia na kujikuta natokea katika hiki kijiji.
Oho, pole sana.
Bindilo, kuna mtu tunamtafuta, hivyo basi kaa kwa kutulia.
Ulijuaje kama anakutafuta wewe?
Nilisikia mazungumzo yenu.
Unahisi hawajakuona? Shuka.
Samahani chief, ninaweza kuzungumza nawe kidogo?
Ah, chifu, kaa bwana. Mbona unanipa heshima kubwa iliyotukuka kiasi hicho?
Shikamoo baba.
Marahaba binti yangu kipenzi. Kuna ugeni wowote umewasili hapa?
Hapana baba.
Chifu, tumezunguka kila kona ya kijiji hichi, sijapata kumuona huyo kijana. Na vipi kama umemficha kwa maslahi yako binafsi?
Hapana. Kama angekuwepo, binti yako angekujulisha.
Kama umemficha pasi na yeye kumuona.
Mkuu, hayupo.
Chifu, nahitaji uitishe kikao leo saa 10. Natumaini itakuwa hivyo, mtawala wangu, mtukufu wangu.
Himaya! Zoya! Himaya!
Zoya!
Kama mnavyonifahamu, chifu wenu sio mwongeaji sana. Kikao hiki namteua mkwe wangu ndio atakayekuwa mwongeaji.
Heshima hii ulionipa kiongozi wangu, mtukufu wangu, ni kubwa sana. Himaya! Zoya! Himaya! Zoya! Nadhani mnajua kuna mgeni hapa kijijini. Hivyo basi, yoyote atakayemuona mgeni huyo asisite kunipa taarifa. Na yoyote atakayemuona mgeni huyo akachukua maamuzi ya kumuhifadhi, najua mnajua kitakachomkuta.
Mtukufu chifu, utawala wako unapoteza mvuto kwa watawaliwa, maana mtawala anatawaliwa, na hii hali kama itaendelea hivi, kuna hatari kubwa naiona. Na hata
Vipi, nimekatisha mazungumzo yenu? Mbona ukimya umetawala ghafla?
hapana, mtukufu Malikia, hakuna jambo lote la maana nilikuwa nikizungumza na chifu, hivyo ningeomba niwaache.
Naona kuna usalama kwa chifu, hakuna tatizo lolote lilokuwa baya mbele yake. Mwambie naona nyota yake inang'aa mithili ya mbalamwezi.
Na vipi kuhusu utabiri wako, unaonyesha nini juu ujio wa kijana mgeni?
Kuna ndoto nasubiri kuiota, kisha nitakupa majibu yaliokuwa rasmi.
Karibu mtabiri. Na mbona asubuhi?
Nimekuja kukusalimia na kupiga bong'oli.
Bongoli.
Na nyoka upo naye wewe?
Ndiyo, lakini naomba taarifa hizi zisifike sehemu yoyote, sababu ni hatari sana kwa huyu kijana.
Hazitafika. Mchukue, mrudishe ndani. Hakikisha unaimarisha usalama wake.
Huruhusiwi kutoka humo ndani, na kama utahitaji kitu utaniambia, nitakuletea. Umenielewa?
Vipi Mavimbo, mbona uko hivyo kama haupo sawa?
We acha tu. Hapa nina habari nyeti. Unajua yule kijana aliyemfufua mtu yupo hapa kijijini?
Yupo hapa kijijini?
Na sio kuwa tu hapa kijijini. Yupo kwa Bindilo. Tena nimewasikia wakiongea, kumbe kijana ni nyoka.
Kwa hiyo unataka kuniambia Wanangonya hawakwenda kukagua nyumbani kwa Bindilo?
Sina hakika kuhusu hilo. Lakini nakuomba hizi taarifa usimwambie mtu yoyote yule, kwa sababu Wanangonya wakijua kama sisi tumejua tutakufa.
Ondoa wasiwasi kuhusu hilo. Siwezi kumwambia mtu yeyote kabisa. Nitayatunza moyoni kama maji ya tungini.
Nakuamini.
Nilikuwa nahitaji kuongea na chifu. Ni jambo muhimu.
Chifu amepumzika. Unaweza kuja asubuhi na kuzungumza naye.
Nilikuwa na uwezo wa kuja kabla jua halijazama, lakini ni siri, na huu ndo muda sahihi wa kumwambia hilo jambo.
Jambo gani hilo? Unaweza kuniambia hata mimi nitamfikishia.
Hapana, siwezi kumwambia mtu yoyote zaidi ya chifu. Ni siri. Tafadhali naomba uniruhusu.
Siri? Ni siri gani hiyo? Unaweza nieleza hata mimi.
Mtukufu Malkia, nilikuja kumsalimia chifu.
Mtukufu Malkia, nilikuja kumsalimia chief. Usitake kuona upande wa pili wa sura yangu nikiwa nimekasirika.
Yule kijana aliyefufua yupo hapa kijijini kwetu,
Yupo hapa kijijini. Yupo wapi?
amehifadhiwa na Bibi Ndilo.
Bibi Ndilo. Sawa, asante kwa taarifa. Unaweza kwenda.
Mkuu.
Je! Huo ni ubabaifu. Umekula mtoto mchanga peke yako, umeshindwa kuwapa wenzio hata vikolodani.
Mkuu, mimi nilimwambia tatizo bonge anaendekeza uroho.
Huo ni uchoyo tipwatipwa, tukunyema mvivu wa nya.
Mtafuta yupo hapa kijijini, na sio tu kuwepo hapa kijijini, amehifadhiwa na Bindilo.
Bindilo? Sawa sawa.
Lakini mkuu, ile siku nyumbani kwa Bibi Ndilo niliingia kila pembe ya nyumba yake, mbona sijakuta mtu?
Wakati unakagua hukuona mdudu yoyote?
Mdudu?
Ndiyo, namaanisha nyoka.
Ni kweli mkuu, nyoka nilimkuta juu ya dari ya nyumba yake.
Huyo nyoka bila shaka ndiyo huyo huyo kijana. Nenda kapumzike na mumeo, binti yangu kipenzi. Tukunyema mvivu wa nya, hii tabia ya uloulo ukome, sawa?
Sawa mkuu.
Mimi kinachoniuma yeye Malkia kuzijua hizi taarifa. Lazima atamwambia baba yake.
Sasa ulishindwa vipi kumuongopea?
Hata mimi mwenyewe sielewi. Kipindi naongea naye nilijikuta natetemeka tu.
Una haki ya kutetemeka, maana Malkia na baba yake wameshakuwa kama watawala katika himaya hii. Kwa hiyo unahisi kwa nini Bibi Ndilo amemficha yule kijana nyoka na ana lengo naye gani?
Hata mimi sijui lengo la Bibi Ndilo kumficha yule kijana, ila hii iwe siri.
Kaka, hapa hakuna cha siri tena, maana huyo mbea ameshatusikia.
Kwa nini unakaa na jambo zito kama hilo bila kumweleza chifu?
Nilienda kwa chifu kwa ajili ya kumueleza, lakini walinzi wake hawakuniruhusu.
Sikilizeni, huu mzigo wangu nipelekeni kwa mke wangu. Acha mimi niwahi kwa chifu nikatoe taarifa.
Wewe njoo, shika, nenda kwanza ukanywe chai ushibe, kisha upeleke huo umbea. Toka.
Hii himaya yetu ipo nyuma sana kimaendeleo. Hivyo basi, ukiwa huku hakuna mtandao wa simu unaoshika. Serikali yetu ilitelekeza hii himaya kwa sababu inaendekeza imani za kishirikina. Sikujua kama unaishi hapa. Nichukue fursa hii kukushukuru kwa niaba ya wanaimaya wote kwa ufufuzi ulioufanya siku ile, maana katika hii himaya yetu Watu wengi sana wanakufa kabla ya siku zao, na hata hivyo.
Amani iwe juu yako.
Mkuu, vipi, kuna tatizo?
Yule kijana nyoka ndiyo ile hazina ya chifu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kufa mkuu?
Imani yangu inanituma kwamba ni yeye yule kijana.
Vipi, tunaweza kukabiliana naye?
Kama tuliweza kumuua mzazi wake, yeye ni nani tushindwe?
Amani iwe juu yako.
Na kwako pia.
Kiongozi, nilikuwa nahitaji kuzungumza na chifu. Na habari moto moto.
Chifu amepumzika. Unaweza ukaenda utarudi baadaye. Upo sawa wewe?
Niko sawa. Naweza kukueleza hata wewe. Chifu akiamka utamfikishia hizi taarifa.
Nakusikiliza.
Yule kijana alofanya tukio la kufua anaishi kwa Bibi Ndilo. Na aishie hapo. Yule kijana ni nyoka. Kuna mtu alizileta hizi taarifa kwa chifu, lakini hazikumfikia baada ya malkia kumzuia na kutaka ambiwe yeye.
Na alimwambia?
Alimwambia.
Sawa. Unaweza kwenda. Akiamka nitamfikishia. Taarifa hizi naomba asifikishiwe chifu. Kuna jambo mpaka nilifanya uchunguzi. Sawa.
Taarifa.
Wanahimaya wote kwa sasa wanajua kuhusu kuhifadhiwa kwa kijana nyoka na Bibi Ndilo, na Ntiba amejaribu kufanya mashambulizi, yamemshinda.
Amani iwe juu yako.
Iwe na kwako pia.
Shahidi, ni muda mrefu sana sijakanyaga kwenye hii ardhi yako. Nimekuja nahitaji msaada wako. Shahidi, kama ulivyowahi kunisaidia miaka ile, hivyo basi nahitaji msaada wako tena.
Kwa sasa nilishaacha kufanya hizo kazi. Nasikitika kukwambia kuwa sitoweza kukusaidia.
Shahidi, tumetoka mbali sana mimi na wewe. Naomba basi isiwe hivyo.
Kwa sasa nimeshaacha.
Shahidi, nini kinakupa jeuri kiasi hicho?
Unajihisi mtu mwenye uwezo wa kukamata nyoka ni wewe peke yako? Unajikuta nani wewe?
Bindilo, Bindilo, Kakoso kaniambia kuwa Wananzoya wamegundua huyu kijana unaishi naye humu ndani.
Kama taarifa hizi wanazo na hawajachukua maamuzi, lolote linaweza kutokea.
Unadhani ni rahisi wao kuchukua maamuzi? Haitoshi tu kuwa yeye ni nyoka, bali ni nyoka mwenye uwezo wa ajabu.
Basi endelea kuimarisha ulinzi na umwambie huyu kijana asitoke nje.
Chifu, hauwezi kutaka raia wawe jasiri ikiwa wewe unakata tamaa. Ya kupasa kuwa jasiri, chifu wangu.
Nitakuwaje jasiri wakati kuna mtu ambaye anaweza kuniua muda na saa yoyote atakayo?
Lakini unadhani kama marehemu mkeo angekuwa?
Chief, nahitaji uamrishe askari wako wapite katika kila himaya wakusanye mavuno. Robo ya mavuno iletwe hapa, robo tatu inayobaki ipelekwe kwa babangu.
Lakini mtukufu Malkia, mbona kama hii?
Kelele! Unathubutuje kuipinga kauli yangu? Chief, natumaini utatekeleza mapema.
Sasa kuna haja gani ya kuwa na kiongozi, tena kiongozi dhaifu ambaye hawezi kutetea wanahimaya wake? Kwa nini hii himaya isiongozwe na Wananzoya tukajua moja? Kwa sababu ninachokijua ni kwamba baada ya kuchukua mazao kwenye himaya yangu, utaenda kuchukua mazao kwenye himaya yako pia na kupeleka kwa Wananzoya, huku ukiacha familia yako ikilala na njaa, kitu ambacho hata mwenda wazimu hawezi kufanya hivyo.
Amani iwe juu yako.
Na kwako pia.
Askari wote wametawanyika kwenye kila himaya kwa ajili ya kwenda kukusanya nafaka.
Unaweza kwenda.
Vipi kuhusu bibi yako? Unaondoka bila kumwaga? Si ungesubiri arudi kwanza?
Sio bibi yangu, ni matatizo tu yalinikuta ndio yakasababisha nikaja katika kijiji, lakini sina udugu na mtu yoyote yule.
Sawa, lakini njia rahisi ni njia ya kuvuka maji.
Bidilo, pole sana. Leo ndo siku ambayo utashuhudia dhahiri juu ya kifo cha huyo nyoka wako. Batani, fanya kazi yako.
Tiba, huyu hapa kiumbe ulikuwa unamtaka. Unaweza ukafanya chochote kile unachokitaka.
Batani, jishikilie mtoto wa kiume wewe. Sura kama mbuzi wa Msukuma. Nyoka ninayemhitaji ni nyoka mtu, sio nyoka huyo wa kawaida. Kapita huku, nifuate, twende.
Kimu, yule kijana anatafutwa na Wananzoya, na sio Wananzoya tu, mpaka chifu. Je, unalijua hilo?
Ndiyo, nalifahamu hilo. Lakini pindi atakapokamatwa na chifu, usalama wake utakuwa ni mdogo sana. Kwa sababu akikamatwa na chifu ni sawa kukamatwa na Wananzoya.
Kwa hiyo unataka kumsaidia kumtoa ndani ya himaya?
Ndiyo.
Sawa.
Kipala, naomba usimwambie mtu yoyote hili swala. Nakutegemea.
Nadhani unanifahamu. Mimi sinaga mambo ya umbea umbea.
Nashukuru.
Naomba ukanitie kakonso.
Sawa.
Amani iwe juu yako.
Na wewe pia.
Bindilo, vipi?
Yule kijana ametoweka.
Ametoweka?
Nilienda shambani kuokota kuni. Niliporudi sijamkuta. Wakati namtafuta alikuja mkuu wa Wananzoya pamoja na mkamata nyoka. Walihitaji kumkamata. Walipogundua hayupo, walimfuata alikoelekea. Naomba mkamkamate kabla Wananzoya hawajamkamata.
Bindilo, unahisi tuna nguvu ya kumkamata kijana kama yule?
Vipi? Kuna tatizo?
Kuna watu nahisi wanatufuatilia.
Una uwezo wa kuhisi pia? Basi wewe utakuwa nabii.
Hapana, mimi sio nabii. Hii hali nimezaliwa nayo. Huwa nahisi jambo na baadaye natokea kweli. Chuoni kwetu pamoja na wazazi wangu hupenda kuniita kijana nilobarikiwa.
Najihisi mwenye bahati sana kuwa na wewe muda huu.
Amani iwe juu yenu.
Na kwako pia.
Muda mchache uliopita nimetoka kukutana na Kim akiwa na yule kijana aliyefufua. Wanaelekea mtoni. Kwa jinsi nilivyowaona, inaonekana Kim anaenda kumuonyesha yule kijana njia ya kutoka nje ya himaya hii.
Kuna mtu yoyote ambaye umempa hizi taarifa?
Hapana. Ila ndo nilikuwa nakuja katika himaya kuleta hizi taarifa.
Basi naomba uendelee kubaki nazo hizo taarifa na usimweleze mtu yoyote.
Nadhani unanifahamu. Mimi sinaga mambo ya ombea ombea.
Subiri.
Jitokeze! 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 Batan, fanya kazi yako. Vipi? Mbona unalimwaga kojo? Hujamwaga na nya?
Tuondoke.
Tuondoke kivipi?
Twende, nitakwambia huku mbele. Mimi kweli nimezoea kukamata nyoka, lakini sio nyoka wa ajabu kama yule. Lakini hii kazi yako kuna mtu mmoja tu huyo ndo anaweza akaifanya.
Ni nani?
Shahidi.
Shahidi?
Bye.
Naamini wanaimaya wengi sana walitamani uishi katika hii himaya kutokana na jinsi ulivyo. Nikutakia safari njema.